Jinsi tujifunze namna gani ya ufugaji wa njiwa. Mimi hawa nawafahamu, nawaona kama njiwa, lakini nawashangaa kwa sababu ni njiwa ambao nyuma wamekaa kama tausi. Sasa hebu tuongee na anayehusika na kuhusu kuwafuga hawa njiwa. Atatuelezea anafugaje, anafanyaje, wanakula nini, wanaishije na mambo yote na kuhusu hawa njiwa. Maana ni njiwa tofauti kabisa. Mimi ni kwa mara ya kwanza nawaona. Sijui mwenzangu ambao unaangalia chaneli yetu. Okay, twende moja kwa moja kwa mtu ambaye anahusika na kuwatunza njiwa hawa.
Njiwa hawa ni tofauti na njiwa wetu wa Kiswahili. Tunaita wa Kiswahili kwa sababu hii mbegu ndio inaanza kuingia nchini kwetu Tanzania, japo iliingia siku nyingi, ila ni gharabu sana kuonekana, kwa sababu kama hivi unavyoona, hii ni jamii ya njiwa ambao wanaitwa tausi. Kuna American tausi, kuna tausi mwenyewe, kuna samli, kuna simba. Simba kama ni yule pale ambaye manyoya yamesimama mbele kama unavyomuona huyo, huyo ni simba. Kuna huyo hapa kutoka China ambaye anaitwa Montai. Huyo anaitwa Montai, ni mdomo mfupi. Na pia vile vile kuna manga. Haya ni jamii ambayo tayari tushaizoea, lakini hawa njiwa kiufupi kwamba mimi ndo ananifanya naishi hapa mjini kwa kupitia mifugo kama hii. Na ndio hivi unavyoona kwamba nimewapangisha chumba hichi. Na hichi chumba wao kwa mwezi wanalipa shilingi 45,000. Kwa sababu ninapomuuza njiwa mmoja kama huyu, mimi sikosi kwenye 200,000, 300,000, laki na nusu, makinda mpaka shilingi 70,000. Na sio hawa tu, wapo wengi. Ndio kama hivyo unavyoona wenyewe wanaruka na kwenda juu, na makinda humo na mayai.
Labda tukuulize swali moja.
Ndio.
Huyu njiwa mpaka kufikia level hiyo alofikia, kwa mfano hawa wawili weupe hawa, kwamba mpaka kufika size hiyo wametumia muda gani kufikia muda huo? Mpaka kukua.
Yaani kiufupi hawa njiwa wanakuwa kwa baada ya miezi 4. Anakuwa ameshakamilika njiwa kamili kuwa mkubwa.
Maana yake ndani ya miezi 4 unaweza kwamba kuanzia kile kwenye ukinda mpaka kuanza kutaga huwa ni miezi 4.
Yeah.
Na anaweza akatumia gharama kiasi gani kumtunza ndani ya miezi hiyo minne kwa makadirio?
Makadirio kwa njiwa hawa unaweza ukatumia, kwa njiwa mmoja unaweza ukatumia hadi shilingi 45,000 au 50,000, kwa sababu ni vyakula mchanganyiko mimi ninavyonunua. Kwa sababu ni njiwa ambao mimi nimeamua kuwafungia ndani. Kwa hiyo mimi nagharamikia kula yao na si wao kujigharamikia chakula. Kwa mfano nikienda sokoni, mimi naingia kule Tandika kabisa kwenye nafaka. Huwa nachukua ngano, nachukua choroko, nachukua mtama, nachukua kunde, nachukua uwele, nachukua na ulezi, nachanganya pamoja.
Na ni maradhi gani ambayo anapenda ambao njiwa huwa yanawasumbua sana, na wewe unatumia njia gani kuweza kudhibiti hayo maradhi yasiweze kuwakumba?
Yaani maradhi makubwa wanayapata ni mafua ya homa. Yaani tutegemea wana mafua, wanapatwa na mafua. Au kwa wakubwa huwa wanapata mafua, wadogo huwa wanapata kama ugonjwa wa kuku ule wanaita ndui. Ambao ule wa kuvimba vimba humu usoni. Sasa wao huwa wanavimba mwili mzima. Na hii inatokana na uchafu wa banda. Kama banda utaliweka kuwa safi kama hivi, manake mimi humu kila baada ya siku 5 huwa nafagia na kumwagia maji kwa ajili ya kuua bakteria ambao wapo wanazalisha maradhi.
Hivi unazungumziaje vijana ambao wamekaa mtaani wakisema kwamba hakuna ajira, lakini wewe kama umesema kwamba kama njiwa wako hawa wote umewapangishia, yani njiwa kama njiwa wamepangishiwa chumba na wanalipa wenyewe, kwa sababu utapokwenda kuwauza nafanyaje? Wanalipa. Je, unawazungumziaje vijana ambao wanasema kwamba hakuna ajira, hakuna kazi? Una ushauri gani kama mtu mzima ambaye ni mzazi pia na unaweza kujiajiri katika ufugaji wa njiwa kama hivyo?
Kwanza nirudi kwa upande wa vijana. Wengi wanasema hatuna ajira. Ni kweli, hata mimi na support kwa sababu ajira hawana. Ajira si kwamba hakuna, wao ndo hawana ajira. Umuelewe vizuri vijana anazungumza nini.
Ndio. Una maana gani kusema hivyo?
Hawakusema kwamba ajira hakuna, wanasema sisi vijana hatuna ajira kwa sababu wanashindwa kujiajiri. Kwa maana lazima tokee mtu akwa support.
Leo hii kijana anataka jiajiri, labda afungue genge, msingi wa genge hana, atajiajiri vipi? Kwa hiyo ajira zipo, ila vijana hawana ajira.
Pia nasikia mzee una vipaji vingi vingi, nasikia. Hebu pia nasikia kwamba pia unaweza kuna shoot movie, unaigiza. Hebu tuonyeshe uwezo wako kidogo hata kwa 1%. Unawezaje kucheza labda movie yoyote ile hapo ambayo tufanyie kama sample?
Hiyo nayo.
Hapo umemaliza au bado?
Nimemaliza.
Okay, hebu tupigie scene moja ya mlevi. Ukiwa kama mlevi unaweza ukachezaje? Alafu kuna cheza na njiwa wako.
Yani nichukulie sini kama mlevi. Ala, mnaweza mkanitafsiri vibaya kwamba mimi na njiwa wote ni walevi, lakini hapana, sisi hatutumii vinywaji hivyo.
Ndio.
Kweli Mwenyezi Mungu ameruhusu kunywa vimiminika, lakini sio vyenye alcohol.
Hebu jaribu kucheza scene hiyo tuangalie unaweza ukachezaje.
Haina shida. Wewe njiwa, hebu njoo hapa mara moja, kwa sababu kwanza nyinyi humu ndani mnakunya. Mimi nimepangisha chumba cha kuishi na kulala. Alafu wewe hapo ndo nasikia unakunya sana. Wewe njoo, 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 njoo. Unaenda wapi wewe hapa? Wewe. Wewe nasikia unakunya kunya ovyo sana wewe. Sasa nakuvesha bambino au pampers ya watoto. Sina kutosha. Sasa wewe tulia, endelea kunya kunya kwako. Na leo amri nyingi, gari full.
Okay, asante sana. Tunashukuru kwa ushirikiano wako na tutaweza kuwasiliana na wewe, tutakuja kuangalia namna gani maendeleo yalivyofanyika katika njiwa wako. Tunakushukuru sana mzee wetu.
Asante, asante sana, mimi nashukuru kwa kunifanyia kuja leo, kwa sababu ujio wenu naamini kwamba inaweza ikatangazika biashara yangu.
Ndio.
Na pia vile vile inaweza ikawa funzo kwa vijana wakaangalia jinsi gani ambavyo mimi nimeandaa. Tena niliandaa tu kwa utaratibu, sikuanza pupulu tu njiwa wote hawa. Mimi nilianza na njiwa wanne. Na lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kama si kuuza ningekuwa na njiwa hata laki wangekuwepo.
Hongera sana. Sema neno moja kwa vijana, kwa serikali, je, watusaidiaje sisi kama vijana ambao tunaweza kupambania maisha yetu?
Cha kwanza narudi kwa serikali. Iwasikilize sana kauli ya mbiu vijana. Vijana wanasema ajira hatuna. Hawajasema ajira hakuna. Ili serikali watakao waliangalia kwa upande wa pili kuweza kulifahamu zaidi. Na pia vile vile nikirudi kwa vijana, japo ajira hakuna, mnasema vijana hatuna ajira, ila ajira zipo. Basi tuziforce kwa nazo hizi ajira. Na kikubwa kwa vijana ambacho kimewaona au ninachokiona upande wao, najua biashara kama hii ambayo mimi nimeianzisha, hii biashara si kwa kurupu tu umeweza kuiweka leo kesho ukauza, inahitaji ichukue muda. Sasa na vijana leo hii wanahitaji wamkabe mtu hapo hapo, wachukue hela hapo hapo, baada ya hapo akakae baa au akaendeleshe familia zao nyumbani. Na ni kitu kwa upande wa hichi kilimo na biashara zingine zozote au ajira zingine zozote, huwezi tu kaingia leo kesho kama umepata pesa. Kwa hiyo vijana upande wao mimi nawaambia au nawaelekeza kitu, wawe na subira na uvumilivu katika uendeshaji wa biashara zao.
Okay. Na mzee, labda mtaka kupata, nataka kupata katika njia gani au huku labda huku panaitwaje? Labda mitandao ya kijamii au labda information ambayo kuitoa hapa ili labda tukiwa na shida ya njiwa tuweze kukupata na kuweza kupata hiyo huduma.
Huku tunaita Dunda B. Kwa maana kama utakuwa huko kuanzia Gongo la Mboto kwenda huko, utapanda gari, utashuka sehemu moja inaitwa Selemala. Selemala utachukua pikipiki, na pikipiki hiyo utamwambia nipeleke Dunda B sehemu moja kwa bibi na babu. Ukishafika hapo kwa bibi na babu, ukiuliza kwa Baba Yusufu au kwa mfuga njiwa jamii ya Tausi, utakuwa umefika moja kwa moja nyumbani. Na kwa njia ya mawasiliano utanitafuta kwa 0712 01 80 51.
Okay, asante kwa ushirikiano, tukutakie kazi njema, jukumu mema. Asante sana.
Asante sana.